Taarifa yetu ya kwanza ni kuhusiana na msanii mkongwe kutoka nchini Kenya, yeye anaitwa Nameless. Ameonyesha heshima na upendo mkubwa kwa msanii wa Tanzania Marioo kufuatia kushirikiana kwao kwenye wimbo unaitwa Nasinzia Remix ama Nasinzia tu, kwa maana ya wimbo namba 2 huu. Kupitia ujumbe wake, Nameless alisema amefurahi sana kufanya remix hiyo na kumtaja Marioo kama blaza wake wa Tanzania. Nameless amesisitiza kuwa ameleta vibe mpya inayopendwa zaidi na kizazi cha sasa, ambapo kupitia andiko lake alisema hivi: "Nimependa sana kufanya hii remix na braza wangu wa Tanzania Marioo. Umeubless wimbo kwa vibe mpya ambayo unapendwa sana na younger generation. Marioo, uko na heshima yangu, alafu uko na timu ya nguvu hapo, sawa King, tuzidi," ameandika na Nameless kwenye sehemu ya kile ambacho nimekinukuu. Mbali na kumpongeza Marioo, Nameless pia aliishukuru Afrika Mashariki kwa sapoti waliompa kwa miaka mingi, akisema, "East Africa, thank you for the many years of love you have shown me and my song. Keep watching, keep sharing and keep making sweet memories. This is for the lovers in the house." So ujumbe huu ambao ameushare umepokelewa vizuri na mashabiki, na kauli ya hapo sawa King ni ishara ya heshima na kuthamini mchango wa Marioo kwenye remix hiyo ya Nasinzia ambayo imeonekana kuwa ni wimbo ambao umepokelewa kwa mapokezi makubwa sana kwa hiki ambacho amekifanya Marioo pamoja na Nameless. Nikwambie tu huu ni wimbo ambao unafanya vizuri pale YouTube kwenye upande wa official music video ya Nasinzia, kwa maana ya umekusanya watazamaji 1,706,996 tangu ulipowekwa rasmi tarehe 12 mwezi Februari mwaka 2026, na wimbo huu tunapozungumza unashika nafasi ya 6 kwenye nyimbo ambazo ama kwenye upande wa video ambazo zina trend pale YouTube ya kwake Nameless.